Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Uhali gani popote pale ulipo, ikiwa basi ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya leo, ikiwa ni siku ya Friday, bajeti ilisomwa hapo jana. Twashukuru Mungu maana ni Mungu mwema kwa yote. Wakati mwingi twapenda kulaumu na kadhalika, lakini wacha tusilaumiane. Zaidi ya yote, kama mlokole, wacha tuzidi kuomba, tumwamini Mungu atatenda wema, maana ni Mungu mkuu muweza wa yote. Karibu tuende kwa pamoja katika sehemu hii ya himizo letu asubuhi ya leo, na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuamsha. Ikiwa ni asubuhi ya kijibaridi, lakini Mungu ni mwema katika hali zote, au sio? Mwili unajua ku adjust. Ukiwa na baridi kuna venye una adjust, ukiwa na joto kuna venye una adjust. Kwa hivyo wakati ambapo kuna joto una sweat, ukisweat ina cool temperature ya mwili. Wakati kuna baridi unapata kuna vinywele vimesimama kwa mwili na kadhalika. Hiyo ni njia mojawapo ya mwili kuadapt na hali ya anga. Kwa hivyo Mungu ametuumba, we serve a God, a perfect God. He knows everything. Anyway, nisiende kule, si himizo letu asubuhi ya leo, ila ningependa kushukuru kwa ambao umetune in na nikwambie kwamba ningependa tuendeleze pale tuliachia jana. Tulikuwa tunasoma kuhusiana na prodigal son. Kwa hivyo niruhusu tuenende pale tupate kuendelea, lakini kabla pale nikukumbushe, kama ndio wajiunga nasi ama umekuwa pamoja nasi na hujawahi subscribe, please asubuhi ya leo na kuomba uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwenye neno subscribe. Iko hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu pale kwa neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada pale kuna alama ya kengele hapa kando inaitwa notification bell. Click tu kwenye notification bell, alafu copy the link hapa juu and share. Alafu enda kwa comment section, weka comment yako pale, sema amen kama ni wewe nazungumzia, sema amen kama pia ni tamanio lako kwamba yale ambayo tunazungumzia yawe part of you, iwe your portion, na unijuze pia unatizama ukiwa wapi, itakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo tuzidi kusemezana na Mungu akutende wema. Ni wakati wa himizo, niruhusu tuendeleze pale tuliachia jana. Tusome katika kitabu cha Luka sura 15. Niruhusu kwa leo tusome mstari wa 17 hadi 20. Of course tulishapata habari hiyo ni kuhusiana na prodigal son, mwana mpotevu. Verse 17 Biblia inasema vipi? Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 17. Alipoanza kupata akili, inasema kwamba alipoanza kupata akili, so hakuwa na akili. Okay, ni maandiko tu, si mimi. Anasema kwamba alipoanza kupata akili akafikiria, mbona kuna wafanyikazi wengi wa baba yangu na wanaokula na kusaza, nami nakufa njaa. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosea Mungu na nimekosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa wafanyikazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado yu mbali, baba yake alimwona na kwa moyo wa huruma alimkimbilia na kumkumbatia na kumbusu. Naam, baba alimwona kwa mbali na akamkumbatia na akambusu. Hapo jana tulikuwa tunaongea kuhusu the first key to your complete deliverance. Hatua ya kwanza kwa kabla wewe uweze kupata ukombozi kikamilifu, kuwe delivered completely. Hatua ya kwanza tukapata kuangazia hapo jana na tukaweza kuangazia kwa yule ambaye hukuwepo, make sure umetafuta Himizo. Ukienda kwenye mtandao wa YouTube tafuta Victor Mandala Himizo, upate pale, itakuwa vema zaidi. Lakini kwa sasa niruhusu tuendeleze. Naposoma katika andiko hili tupata habari kuhusu huyu mwana mpotevu. Alifika mahali akarudia akili yake. Aliporudia akili yake akakumbuka, kwa baba yangu kuna wafanyikazi ambao wanafanya kazi na wanakula na kubakisha. Mimi hapa nafanya kazi lakini chakula natamani mpaka hata kula na nguruwe, sina chakula. Na nikawa na tafakari hivi, ili ukitaka kujua, maana jana tulikuwa naongea kuhusu the first key to deliverance, tutapata pata kuendeleza zaidi, lakini ruhusu niguzie hili, na hili limenijia tu ili niweze kujuza hatua nyingine ya kujua kwamba wahitaji ukombozi. Unajua tuliongea kuhusu key to deliverance, lakini kuna pahala ambapo unafika maishani upate kutambua ni wapi ambapo utafika maishani upate kutambua kwamba hakika hapa nahitaji ukombozi. Kwa sababu tunaweza kuwa tunaongea kuhusu funguo za ili ukombolewe, lakini hujui kwamba unahitaji kukombolewa. Ili Mungu akufikishe, ni Mungu mwenyewe utusaidia. Ili Mungu atufikishe, maana huyu jamaa nini alifanya ndiye akafunguka macho ndiye akaanza? Ni Mungu. Mungu ili atufikishe mahala ambapo tutambue kwamba twahitaji ukombozi, twahitaji kujikalisha kama mkutano.
Ni wakati ambapo unafika mahali mambo yanakuwa mabaya zaidi. Ushaifika mahali things are worse to an extent uelewi kile ambacho unafanya. Ushaipatana na mtu ambaye anakuambia sina mbele wala nyuma. Anikumbusha kuna mtumishi mmoja ambaye kidogo anapenda kuwa na ucheshi, ambaye kuna mtu mmoja alienda akamwambia, mchungaji, sina mbele wala nyuma. Akamwambia, si huku ni mbele na huku kwako ni nyuma. So uko na mbele na nyuma, acha kusema huna mbele wala nyuma. Okay, nasema kuhusu mtumishi mmoja, ni ucheshi tu. Lakini basi sitaki kumtaja jina maana sijamwambia nitasema. Lakini basi napotafakari kuhusu hili, naanza kufikiria na tafakari zaidi kwamba mbona alifika mahali akaajiriwa kazi. Nani huajiri mtu kazi alafu anamnyima hata chakula? Ukiajiri mtu kazi, the normal practice ni kwamba nikiajiri mtu kazi kwangu ili anifanyie kazi vizuri, yafaa ale. Maana ukimwacha njaa hata kazi yako hatafanya vizuri. Lakini mwangalie mwana mpotevu, amefika pahala ambapo ameogopa kurudi nyumbani, alikula, alitisha mali yake akatoka kule na kiburi. Kwa hivyo kwa akili yake pia anaona si stahili. That was the least, the last, yani not even among the plans alikuwa nazo. Ndiposa akatafuta kazi, lakini amepata kazi kwa sababu ametapanya mali, lakini hata baada ya kupata kazi, kazi pale amepata, chakula hapewi. Who does that? Lakini kila ambacho naangalia pale ni kwamba Mungu aliruhusu yatendeke hivyo, ndipo arudi kwa akili yake, ndipo kumchanua, awache upumbavu utoke. Mungu kuna pahali atakuruhusu ufike, ndiposa upumbavu fulani utoke, ujinga fulani ukutoke. Mungu ataruhusu. Unaweza kujiuliza, nilifikaje hapa? Mungu ulikuwa wapi nikifika hapa? Ataruhusu ufike hapo ndio amke. Do you know what? God forbid. But kuna watu ambao Mungu ameruhusu wakaaga, ndiposa ukafikiria, ndiposa mtu, no, sisemi wewe, kuna watu ambao Mungu ilibidi awatoe maishani mwa watu fulani, ndiposa hao watu fulani wajifunze kujisimamia, ndiposa hao watu fulani wa grow, wa mature up. Kuna watu Mungu aliruhusu either wakaaga dunia ama wakafika mahali wakatofautiana, something just happened na akapata metofauti. Kwa sababu kama watu wangetoka maishani mwako, ungebaki kuabudu hao watu. Sema, mimi niko sawa kwa sababu niko na so and so. Yani kuna mchungaji ambaye, niruhusu niseme hivi, ambaye ulikuwa na mshirika, alikuwa huyo mshirika akiwa, nakumbuka my former pastor akisema wakati fulani alikuwa na mshirika mmoja ambaye sadaka yake ama ni tithe yake akitoa, alikuwa akitoa anajua nimelipa hall ya kanisa na nimelipa rent ya nyumba ya mchungaji. Kwa hivyo alikuwa anajua tu huyu akikuja bahasha ikitolewa hivi anajua kule kushalipwa, shughulika na vitu zingine. Kwa hivyo ilikuwa ni church bado changa, ilikuwa ndio bado ina grow grow. So ikawa wakati mmoja huyo mshirika akakuja akamwambia, pastor, nimepewa transfer. Nachomoka naenda. Hii pastor alisikia ni kama mbingu inapasuka, ni kama ardhi inataka kumeza tu, akashindwa nitafanyaje, kwa sababu huyo ndiye amekuwa kama tegemeo kwa kanisa. Niruhusu niseme tu hivyo, amekuwa mtu ambaye wana depend upon, kwa sababu akimwona akija hivi kanisani akitoa bahasha yake ya tithe, wanajua bili zimekuwa sorted. Kuna tu huyo mtu maishani ambaye basi akijitokeza hivi unajua my things are okay. Lakini napoangalia katika maisha haya napata kugundua kwamba kuna hao watu ambao basi wakifika mahali Mungu inabidi awaondoe. God forbid kwa wale ambao waliaga dunia makiwa, Mungu afariji. Lakini kuna wengine ambao Mungu anaondoa, kama ni kanisani anamhamisha kanisa. Kama labda ni anko yako mlikuwa tu relative ambaye alikuwa anakusaidia, unapata kwamba kuna kitu kamefanyika either kwako wewe ama kwa familia yenu, mmekosana tu, unapata kwamba hayuko tena kusaidia, mpaka unajiuliza why, mbona? Na saa hizo ni Mungu ameruhusu. Mwangalie huyu prodigal son, alienda akaajiriwa mahali kazi. Baada ya kuajiriwa kazi akapata hata chakula hapewi. Anasema itakuwaje, ilikuwaje, nilifikaje hapa? Akasema hata kwa baba yangu. Unaona, mpaka akafikiria kwa baba yangu wafanyikazi pekee wanakula na wanabakisha, ni heri rudi, ni heri niende, si kama mtoto wa baba yangu, bali kama mfanyikazi tu, like any other person. Mungu atasababisha. May that happen in our lives. Wakati mwingine tunapotea, wakati mwingine kuna vitu tunafanya pasipo kuelewa. Ombi langu kwamba Mungu atusaidie tufunguke macho kabla tufike pale. Lakini kwa wewe ambaye basi kabisa kabisa ushikanishi, ni heri asababishe lolote maishani mwako ili akuweke kwa laini, ili ukapate kufunguka macho, ili usijiingize kwa hiyo ndoa ambayo basi umejilazimishia tu, uchumba umejilazimishia tu, hujui.
Nasema, nilisema jana kwamba love is blind but marriage is an eye opener. Usifike mahali ungojee ndoa ikufungue macho. Ni heri Mungu akufungue macho sasa hivi, ugundue kwamba kumbe yule mtu uko naye ni gold digger. Hii, ni mtu ambaye anapenda pesa zako, akupendi. Kumbe mtu uko naye si kwamba anakupenda, ni revenge na revenge kwa mtu fulani. Anataka kumuonyesha hata mimi, lakini in real sense hakupendi. Mtu kama huyu ukiingia naye kwa ndoa utateseka. Naam, kuna watu ambao yafaa utambue pahala ambapo nataka kuresign kazi. Hey, ni vema mapema ufunguke macho mapema huo. Kuna mtu anakuenjoy anakuambia kuna greener pasture hapa. Hey, anakucheza. Funguka macho mapema, la sivyo unaacha biashara yako, unaenda mtu kumbe anakudanganya. Unaacha kazi yako, unaenda kumbe anakudanganya. Funguka macho mapema. Mungu asababishe tu, I don't know how, lakini akufungue macho mapema. Prodigal son alipata mali, aliona babake ni tajiri, akajua hii utajiri part of it ni yangu, akasema gawanya, nipe, akasikia ni kama dunia yote ni yake. Lakini jambo la kwanza Mungu alifanya hiyo mali ikaisha, akatapanya ikaisha. Jambo la pili, pahala ambapo alifikiria anaenda kupata msaada, ambapo ni kwa pahali ataajiriwa kazi, akaajiriwa kazi na akapata hata chakula apewi. Yaani unachapa kazi na upewi hata food. Kwani unawasaidia? Maybe alienda, so naanza kufikiria, maybe alienda tu pale basi awasaidie, wamsaidie mahali pa kulala. So fanya kazi alafu pate pa kulala, lakini si chakula. Nafikiria hayo yapo kwenye Biblia, nafikiria tu. Kwa hivyo basi najiuliza, kwani alikuwa anafanya kazi ya nini kama hawezi pata chakula? Kazi ni ya nini? So nikiangalia natambua kwamba si mambo na kazi. Issue ilikuwa ni Mungu amefunga kila anachofunga. Ushaifika mahali unajaribu hiki kinakataa, unajaribu hiki kinakataa, unajaribu hiki kinakataa, umejaribu biashara, Umeenda kwa ukulima, Kazi ukiajiriwa unafutwa tu ovyo ovyo, uelewi kwa nini. Maybe kuna mwito mwingine Mungu anao kwa ajili yako. Alikuita uwe mchungaji na umekataa. Amekupa mwito umekataa kabisa, unasema mambo ya uchungaji vile nimeona wachungaji wakiishi staki. So umekataa mambo ya kuwa mchungaji kabisa. Na huo ndio mwito Mungu amekupa. Do you know atasababisha milango zingine zote ukijaribu. Mwingine anajaribu, anafungua biashara pale ambapo ulifungua, anauza tu omena, vile ulikuwa unauza omena na inafaulu, lakini wewe yako king imekataa. Anauza tu mahindi ya kusiaga ama ni ya kusaga, depending ulitoka wapi, lower primary school. Kwa hivyo si anauza tu ya mahindi, anafaulu. Wewe umejaribu. Yani whatever you've done ikafail, mwingine anakuja pale inafaulu. Ukiona vitu kama vinafanyika maishani, then there is something, there is a certain voice umekataa kuisikia. Kuna kitu ambacho labda unafanya wrong ambacho hakiko sawa. Wakati mwingine Mungu atasababisha hivyo, kila kitu kikatae. Wamkumbuka Yona, ametumwa akakataa kwenda kule anakoenda. Akienda huko kwingine, ai, mpaka boti inakataa kwenda. Ikabidi amezwe na samaki. Ndiyo ikabidi akajua ni kubaya. So nakwambia nawe usingoje mezwe na samaki. Ni wakati tukae tumwambie Bwana nifungue macho. Bwana nisaidie. Nitambue kile ambacho nastahili kutenda. Nitambue njia ambayo nastahili kufuata. Nitambue yale ambayo nastahili kuyatenda na itakuwa vema zaidi. Lakini unapokaa ukiona issues, mikosi fulani, kashiche fulani, mko kwenye uchumba, kashiche zinafuata tu. Umefika mahali, unajua kuna watu, mtu mmoja alisema kuna watu baada ya kuoa maisha yao inaenda chini kabisa, na kuna wengine baada ya kuoa maisha yao inapanda juu. Same to kuolewa, inaenda chini au kupanda. Chunga sana kabla ufike mahali pa kuteremka. Mungu akusaidia kufungue macho. Kama ni mtu anataka kuteremsha, iwe ni kifedha, iwe ni kihuduma. Kuna mtu huduma anafika mahali anakuwa dry. Kuna wengine mpaka anaingizwa kwa uabudu wa shetani na ma spouses tu. Hey, Mungu atusaidie. Nyakati hizi ni za mwisho. Mungu atusaidie. Kwa hivyo mwana mpotevu akafika mahali ambapo basi alijaribu kila wezalo mpaka akaajiriwa kazi, kazi ikakataa. Yaani chakula hakuna. Mbona ufanye kazi na hakuna food? Hey, haya, kule nakotoka chakula ni muhimu, au sio? Kwa hivyo basi mbona ufanye kazi na hakuna food? Na hata besides hata kule nakotoka, utapata nguvu wapi ya kufanya kazi pasipo kula? Utapata nguvu wapi? Kwa hivyo sinapoangalia ni Mungu aliyesababisha. Do you know Mungu atasababisha pahala ambapo nataka kuchukua loan mpaka inafika mahali kabisa inaonekana kwamba hauqualify. Yaani umeenda pale watu wote wanachukua loan hapo, wanachukua loan hapo. Wewe unaenda pale wanakuambia hii karatasi hii signature si poa. Na saa hizo ni poa, lakini unakataa. Yaani for no good reason at all, lakini unakataliwa tu. Umeenda interview, umepita vizuri, alafu unaambiwa you are overqualified. Yaani umequalify ndio, lakini umequalify sana.
So unakataa mtu kwa nini? Kwa sababu ako overqualified. So si yule anahitaji kufanya kazi vizuri, lakini anakataliwa juu sababu kama hizo. Ukiona vitu kama hivyo vinafanyika maishani mwako, ukiona unakataliwa tu pahala ambapo una mchumba alafu anakataa tu, harusi imekaribia. Unafika mahala ambapo unaenda interview, wengine wamechukuliwa, umebaki tu. Nilikutolea mfano kijana ambaye alienda interview na wengine wakachukuliwa, wenye aliita waenda na yeye wakachukuliwa. Hata kuna mmoja aliita mtu amsindikize. Si kwamba huyo mtu ako qualified, huyo mtu amsindikize kwa interview, huyo mtu akachukuliwa kazi na yake akabaki. Ukiona such things zinafanyika maishani mwako, basi ni wakati unahitaji kujiita kama mkutano, ukae chini, ujiulize maswali, uombe, upige magoti, umwagie Mungu roho yako, na Mungu atakuelekeza, because something is not right. Ukifika mahali unaona vipattern fulani katika maisha yako, unaona huyu jamaa amekuwa na mali nyingi, haja invest, ametapanya maliza. Hata kazi pale ambapo anaajiriwa, chakula hakuna. Ndiposa akafika mahali akakumbuka. Na unapojikalisha mkutano, kuna kitu Mungu atadrop kwa akili yako, itakufungua akili. Kuna watu saizi ni matajiri, na utajiri wao ulitokana na nini? Alikataliwa na msichana, akamwambia hii ni maskini, utanisaidia na nini? So alipokataliwa akasikia uchungu, akalia akalia, then Mungu akadrop ndani ya akili yake, please, the best way to revenge si kwenda kumchapa, si kutafuta msichana mwingine na kadhalika, ni kufaulu. Jamaa akaenda aka work hard kwa sababu anataka kuprove wrong. Yule dada alimkataa. Saizi ni tajiri kuruka, tajiri kuruka, kwa sababu alikataliwa. Kama angekataliwa angekuwa bado na katu vile alikuwa na katu hivyo. Kuna mtu saizi ni tajiri kwa sababu alifika mahali akajiingiza kwa madeni, madeni yakamsonga akashindwa, akifanya kila anafanya akifaulu, then akikaa hivi akiomba, akimlilia Mungu, Mungu akampa idea pap ya kitu fulani, maybe ni biashara fulani, maybe ni kitu fulani. Saizi hicho kitu ndio kinamsota, ni kwa sababu maybe hakuwa anasikia sauti ya Mungu akimwelekeza, lakini ilibidi aingie katika shida na madeni ndio aclick mind yake, ndio akumbuke naweza nikapata do. Na sahi hiyo kitu ambayo Mungu alimpatia ya idea ndio inamsaidia mpaka wa leo. Saizi maisha imechange. Mungu akusaidie wakati unaona mambo yamepersist, hali fulani inafuatilia na kadhalika, ni vema ufunguke macho upate kujua tatizo li wapi na usonge mbele. Utakuwa delivered. You know, sometimes we are delivered through problems. We are delivered through many challenges. We are delivered through massive issues. Unafika mahali kila simu ikipigwa ni madeni wanaitisha. Basi hapo ndipo nakaa unafikiria na unakuwa delivered kutoka kwa maskini. Whatever way, Mungu atusaidie tuondoke katika hali ambayo imetufunga kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Huyu mwana mpotevu angepata kazi nzuri, wangekuwa wanampa chakula, sidhani kama angefunguka akili aende kule. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, akatende sawa na makusudi yake kwa jina la Yesu Kristo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu maana yeye ni mwema, na katika yote may you be delivered from all issues in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema, na zaidi ya yote make sure umesubscribe. Na kabla pale nikujuze kwamba ukitaka kusemezana nami tuombe pamoja na kadhalika, enda kwa simu yako, nambari yangu ya simu unaweza nipigia. Pia unaweza kusema ningependa kusupport kwa baraka kwako, ni sawa. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza tuma SMS, WhatsApp, waweza piga simu, na kama ni simu please ikuwe ni between 9 and 6 East African time, itakuwa vizuri zaidi. Usipige usiku, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nawapenda sana. Unaweza pia sema kunywa kikombe cha kahawa, kuna kijibaridi ni sawa, inaruhusiwa. Kwa hivyo karibu sana. Mungu akutende wema. Tumia nambari hiyo tu 0722 24 39 49. Na mimi ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala. Make sure umesubscribe, eh? Subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna alama ya kengele hapa, notification bell, click your notification bell, alafu baada pale copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, nasema hivi, katika hali yote ombi langu kwako ni kwamba Mungu atumie mbinu yoyote kukukomboa tokana na hali yoyote ambayo imekufunga. Lakini ili ujue unahitaji ukombozi, ili ujue wahitaji deliverance maishani mwako, kuna mambo yatafanyika, kuna hali utapitia, na unapopitia basi ni vema Mungu akufungua akili na akufungue mawazo yako na akupe idea ya kusonga mbele kutoka katika hali hiyo, kama vile prodigal son ilifanyika. Mungu akutende wema. Shalom, God bless you. I love you all. Bye bye. Subscribe, eh?